أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
الحمد لله, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana leo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake baada salati alfajri kama ada katika darsa letu muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na leo ndugu zangu Waislamu, tutaanza kuzungumza muongozo wa Mtume kuhusiana na kusoma Qur'an. Kusoma Qur'an. Na tumeipenda mada hii tuitie katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani imeteremka mara mbili. Mara ya kwanza imeteremka kuanzia katika Al-Lawhil Mahfudh mpaka katika Samau Dunia. Ini kuanzia Al-Lawhul Mahfudh mpaka wingu wa kwanza huu, Qur'ani iliteremka mara moja. Yani iliteremka hivi tunavyoisoma, iliteremka kitita mara moja mpaka kwenye wingu wa kwanza wa dunia. Kisha kuanzia wingu wa kwanza wa dunia ikamteremkia Mtume kidogo kidogo kwa miaka 23. Na mara zote mbili wanasema wenyewe wanazuoni iliteremka ndani ya Qur'an. Wingu wa kwanza kuja mpaka wingu wa kuanzia wingu wa saba kuja mpaka wingu wa kwanza iliteremka katika Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Kisha na baada ya hapo ikateremka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio Mwenyezi Mungu asema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwa hivyo Qur'ani ina tanazuli mbili, ina tanazuli ya kutoka katika al-Lawhil Mahfudh mpaka katika samai dunia ambayo iliteremka mara moja, na kuanzia samau dunia kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam iliteremka kidogo kidogo kwa takriban miaka 23. Hii ndugu zangu ina maana tukiizungumza Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twaizungumza Qur'ani katika mwezi wake kama namna tutakavyokuja kuona. Na masala tutakaanza nayo katika kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani ndugu zangu ni masala ya kwamba mtu ni dharura awe akihitimisha Qur'ani katika kila muda maalumu. Yani jiwekee wewe mwenyewe uwe ukihitimisha Qur'ani, ikiwa ni baada ya miezi miwili, ikiwa ni baada ya miezi mitatu, ikiwa ni baada, wewe wajiwekea, mimi nitasoma kidogo kidogo, baada ya miezi mitatu, miezi minne nimepata khitma moja.
Baada ya miezi miwili nimepata khitma, baada au chini ya hapo. Lakini si vizuri mtu kwamba yuwaishi na hana khitma yoyote ya Al-Qur'anul Karim ambayo kila baada ya muda yuwaipata. Na ndio hapa ndugu zangu wanazuoni wakasema yatakikana na ni muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila mmoja katika sisi ajiwekee ratiba ya kuisoma Qur'ani na awe yuwachunga katika kule kusoma. Ima mtu ajiwekee ratiba asome Qur'ani mchana, au ajiwekee ratiba asome Qur'ani usiku, kulingana na nafasi zake. Awe yuko mjini, kama sasa hatuko safari, mwenyewe una hizbu yako wasoma, au mtu awe yuko safarini vile vile awe ana hizbu yake yuwasoma katika Al-Qur'anu Al-Karim. Na hii ndugu zangu ndio ada ya watu wema waliotangulia. Wema waliopita walikuwa wamejiwekea wenyewe wakisoma Qur'ani kiwango fulani fulani wakihitimisha. Katika wanazuoni waliopita, wema waliopita, kuna waliokuwa kila miezi miwili wakipata khitma moja. Yani kila miezi miwili mtu amemaliza msahafu mara moja. Wengine walikuwa kila mwezi mmoja wakihitimisha mara moja. Wengine walikuwa ni kila siku 20 wakihitimisha mara moja. Wengine kila siku 10. Leo mpaka ukimaliza ile siku ya 10 mtu amefika qul a'udhu birabbin nas, yuhitimisha. Wengine walikuwa wakihitimisha kila siku 8 mtu amepata khitma. Wengine walikuwa wakihitimisha kila siku 7, baada ya siku 7, yani baada ya wiki moja, kila wiki mtu ana khitma. Ina maana kila mwezi takriban mtu ana khitma 4, mwezi mmoja amepata khitma 4. Wengine walikuwa na hii ya wiki ndivyo walivyokuwa wakifanya wengi katika wao. Wengi katika wao walikuwa wakipata khitma kwa wiki. Wengine walikuwa wakihitimisha chini ya hapo, kila siku 6 mtu yuwapata khitma ya Qur'ani. Wengine siku 5 mtu yuwahitimisha. Wengine ni siku 4, kila siku 4 watu wahitimisha Al-Qur'anu Al-Karim. Wengine kila siku 3 mtu yuwapata khitma. Basi usishangae hawa wa siku 3. Nikisema siku 3 namaanisha kila siku mtu asoma juzu 10. Ile siku ya 3 iwapiga 10 za mwisho amepata khitma. Kuna wengine Al-Imamu An-Nawawi katika adhkari yasema walikuwa wakipata khitma fi yaumin wa laila, yani katika mchana mmoja na usiku, masaa 24 mtu amepata khitma. Vipi? Yani mchana mzima yosoma juzu 15 na usiku wake yosoma 15, amepata khitma. Siku ya pili namna hiyo hiyo, masaa 24 mtu amepata khitma ya Qur'an. Kuna wengine katika ulamai, Al-Imamu Nawawi asema katika adhkar, asema kuna wengine walikuwa wakisoma zaidi ya hapo. Yani mtu katika masaa 24 ya siku akipata khitma 2, mchana akipata khitma 1 na usiku akipata khitma 1. Bali kuna wengine walikuwa wakifanya zaidi ya hivyo. Al-Imamu Nawawi asema wengine walikuwa wakipata kwa hayo masaa 24 mtu akipata khitma 3. Hayo masaa 24 mtu akipata khitma 3, yani kuanzia sasa saa 12 mpaka saa 12 ya kesho wakati kama huu mtu amepata takriban khitma 3, amaliza msahafu mara 3. Wengine katika ulama Al-Imamu Nawawi asema walikwenda zaidi. Zaidi ni kuwa kwa masaa 24 mtu alikuwa akisoma khitma 8. Khitma 8 maana yake 4 mchana, 4 usiku. Sasa swawirisha hawa watu walikuwa wakisoma vipi Al-Qur'anu Al-Karim. Miongoni mwa ulama, miongoni mwa watu wema waliopita walioweza kuhitimisha Qur'ani mara 8, yani mchana 4 usiku 4. Miongoni mwa wanazuoni waliofanya hivyo ni As-Sayyidul Jalil Ibn al-Katib as-Sufi radhiyallahu ta'ala anhu, ni mmoja katika wanazuoni wa zamani ambaye alikuwa akihitimisha Qur'ani mara 8 kwa masaa 24. Wengine katika waliohitimisha Qur'ani kwa muda mrefu au kwa muda mfupi zaidi ni As-Sayyidul Jalil Ahmad Ad-Dawraqi. As-Sayyidul Jalil Ahmad Ad-Dawraqi ambaye ni katika tabiina wakubwa, huyu alikuwa akihitimisha Qur'ani wanasema fi ma baina adh-dhuhri wal asri, yani baada ya kuswalia dhuhuri mpaka alasiri amepata khitma. Wa fi ma baina al-maghrib wal isha, na akiswali magharibi mpaka kufikia ishai amepata khitma. Yani kile kipindi adhuhuri mpaka alasiri, magharibi mpaka ishai, mtu tayari yazungumza na khitma ngapi? Ana khitma mbili za Al-Quran Al-Karim. Ikifika mwezi wa Ramadhani, huyu bwana As-Sayyidul Jalil Ahmad Ad-Dawraqi alikuwa katika Ramadhani baina ya magharibi na isha akipata khitma mbili, na baina ya adhuhuri na alasiri akipata khitma mbili. Nje ya Ramadhani husoma khitma moja moja, maana yake husoma polepole. Hiyo ni polepole kuanzia adhuhuri mpaka alasiri ampata khitma. Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani kidogo huongeza spidi, yani akiongeza ile spidi baina ya magharibi na isha khitma mbili, baina ya dhuhur na alasiri khitma mbili. Hivi ndugu zangu ndio walivyokuwa salafu na salih, wana mazoea ya kuisoma Al-Qur'anu Al-Karim. Mujahid ambaye ni katika kibaru tabi'in, yeye pia ni katika inayosemekana alikuwa akihitimisha Qur'ani baina al-maghribi wal-isha, kati ya magharibi na isha tayari yeye amehitimisha Qur'ani. Kuna wengine ndugu zangu walisongea mbele zaidi ya hapo. Kuna wengine walikuwa wakihitimisha Qur'ani katika rakaa moja. Yani mtu akifunga swala Allahu Akbar, ile rakaa ya kwanza akimaliza kusoma suratul Fatiha huanza alif lam mim mpaka qul a'udhu birabbin nas, amesimama katika rakaa moja. Rakaa moja arukuu, asujudu, kisha asimame rakaa ya pili asome suratul Fatiha, asome tena Qur'ani masha Allah an yaqra'ahu. Katika waliofanya hivi na ni wengi, lakini katika waliolifanya hili Al-Imam An-Nawawi amemtaja Sayyidina Uthman ibn Affan. Huyu Sayyidina Uthman ibn Affan ambaye ni katika al-Khulafa ar-Rashidun, wakati mwingine akijisikia kwenye rakaa moja huisoma Qur'ani yote. Miongoni mwao ni Tamimu Dari, hao wote ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwao ni Said ibn Jubair. Said ibn Jubair ni mmoja katika kibaru tabiina. Hawa walikuwa ikiwa mtu ameona hana shughuli za haja, akiingia kuswali kwa ile rakaa moja. Mimi sikwambii swala nzima, usio kafikiria ni swala ya rakaa nne imegawanya Qur'ani. Kwanza katika muongozo wa Mtume, rakaa ya kwanza na ya pili ukisoma suratul Fatiha ndio wasoma sura baadaye. Rakaa ya tatu na ya nne kwa swala ambayo ni rakaa nne wasoma suratul Fatiha peke yake wa ruku. Ina maana rakaa ya kwanza peke yake ameisoma juzu nzima, kisha rakaa ya pili ana uwezo tena wa kuisoma kama nusu, kama juzu 20. Ndivyo namna walivyokuwa wema waliotangulia. Ala kulli hal, ndugu zangu, swali ambalo kwamba litakuja baada ya kuyaeleza haya na kuwataja hawa niliowataja, huenda mmoja wetu akawa yuafikiria, rakaa moja msahafu mzima. Pengine kuna mtu yafikiria masaa 24 juzu 8, yani mchana 4 usiku 4, pengine mtu yafikiria. Kisha baada ya kufikiria mtu ajiuliza, sasa mimi nitaweza vipi? Mimi ni mtu nimeandikwa kibarua, au mimi ni mtu nina shughuli. Hiyo nafasi ya kuketi nisome Qur'ani, na sisi tuzungumza muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa muongozo, ndugu zangu, nikiyataja haya, kwanza kabisa sizungumzi haya kwamba na lengo la kuwakatisha tamaa. Mimi ninayezungumza pia sijafikia daraja ya kupata khitma moja Kwa siku moja au kupata khitma moja kwa baina magharibi na isha. Hatujafikia huko. Kwa hivyo tukiyazungumza haya si lengo la kukatishana tamaa, wala mtu aondoke aseme sasa nitaja Sayyidina Uthman, mimi na Uthman wapi na wapi? Anitajia Tamimu Dari, hawa ni watu wameishi na Mtume, mimi na wao wapi na wapi? Kama wao wameweza rakaa moja kuhitimisha, mimi nitaweza wapi? La, tusifike huko. Tushikeni maneno ya Al-Imamu Nawawi aliyoandika katika Adhkar. Al-Imamu Nawawi asema kauli iliyopendekezwa, iliyochaguliwa na wanazuoni wengi ni kila mmoja asome Qur'ani kulingamana na hali yake ilivyo. Kila mmoja, yule uliyesikia alikuwa akisoma Qur'ani kila siku tatu akipata khitma moja, maana yake alikuwa anao muda wa kuisoma hiyo Qur'ani kila siku tatu ana khitma, nafasi hiyo alikuwa anayo. Na yule ambaye alikuwa akisoma kila miezi miwili apata khitma moja, ina maana kila siku moja yasoma nusu juzu. Akifika mwezi ameweza juzu 15, mwezi mwingine amaliza juzu 15. Ina maana huyu nafasi yake, muda wake ilikuwa ni kusoma namna hiyo. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi aangalie lile ambalo yuwajishughulisha nalo, kisha aliangalie la mruhusu kuisoma Qur'ani kwa namna ambayo wale salafu na salih walikuwa wakisoma. Akiona kwamba nafasi ya mruhusu, shuka nayo, isome Qur'an, kwa sababu ukisoma Qur'ani ni sawa na kuwa wazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ikiwa nafasi huna, basi angalia hali yako. Na ndio hapa Alimamu Nawawi ametaja baadhi ya mifano. Asema yule ambaye kwamba mankana mashghulan bililmi, mtu ambaye kwamba yajishughulisha binashri ilmi, mtu ambaye ajishughulisha kueneza ilmu. Mathalan, mtu ni ustadhi au mtu ni mwalimu wa shule, kwa sababu zote ni kueneza ilmu. Tujalie mtu ni kibarua, ni lazima atoke arauke akafanye shughuli zake ndio aipate riziki ya kuipeleka nyumbani. Huyu anayesomesha watoto, huyu ambaye yuwafanya kibarua, huyu ambaye ameandikwa kazi, bosi wake yuamngojea saa 1:30 kamili ameripoti kazini, ukimwambia na wewe soma Qur'ani kama alivyokuwa wakisoma hawa waliotangulia, itakuwa ni sawa na kwamba wamfukuza asisome Qur'ani. Mwambie soma Qur'ani kulingamana na nafasi yako na kuchunga kazi yako. Kazi waifanya, lakini na Qur'ani vile vile pia wapata muda waisoma. Akapiga mfano mwingine Alimamu Nawawi asema mtu ambaye kazi yake ni faslul hukumat baina nnas. Mwenyezi Mungu amejalia kazi yako wewe ni jaji, kazi yako wewe ni kadhi, watu wakuletee kesi wahukumu kesi zao, na kesi zao muda ni mchana, mchana mzima wewe wasikiza kesi za watu. Je, tutakwambia kwamba uache kusikiza kesi za watu usha Qur'ani wasoma? Pamoja na kwamba Qur'ani ni bora, lakini tutakwambia soma Qur'ani kulingamana na nafasi yako na kuichunga kazi yako. Kwa ufupi ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, usiigure Qur'ani. Huu ndio ufupisho wa haya ambayo nayazungumza. Usiigure Qur'ani. Vipi kuigura Qur'ani? Yani wewe usikae siku nzima hata kushika msahafu, hata kushika msahafu ushiki msahafu, angalau ukasoma. Usiigure Qur'an. Wewe uwezo wako ni kusoma ukurasa mmoja, ala sabil mithal, kazi yangu, mambo, shughuli nini, ule ukurasa mmoja ule, mathalan kuanzia tushike alif lam mim, innal ladhina kafaru sawaun alaihim, ndio ilianza pale juu, mwisho imekuja imemalizika ile fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Mimi uwezo wangu kwa siku ni kusoma kuanzia innal ladhina kafaru mpaka nifike hapa chini fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin, si ndio uwezo wangu? Soma, lakini hautokuwa umeigura Qur'an. Ama Kwamba mtu yuwaketi siku nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, pengine ana msahafu nyumbani ameuweka katika shelfu, wapigwa na vumbi tu msahafu huu, au kwa bahati mbaya panya waje wautafune, kisha awalaani panya wale. Si Uislamu. Uislamu jiwekee, hata kama ni kusoma kitu kidogo, lakini na wewe uwe waisoma Al-Qur'anu Al-Karim. Hivi ndugu zangu ni waliofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio hapa ndugu zangu, ndio hapa utawaona watu sisi Waislamu huwa twashangaa tukimuona asiyekuwa Muislamu amelitukuza jambo ambalo sisi Waislamu tulikuwa twatakiwa tulitukuze tukalidharau. Sijuzi tu alipokufa rais wa Tanzania, rais wetu wa Kenya alipokwenda, ilipotokea adhana alinyamaza. Si tuliona kwenye mitandao na kwenye habari, mitandao yote ya kijamii ikaenea, oh, Rais Uhuru, oh, mashallah mashallah. Sasa watu washangaa kwamba rais amesikia adhani ameiheshimu, lakini la kushangaza si yule kwamba amesikia adhana akaiheshimu. La kushangaza ni wewe Muislamu usikie adhana wazungumza. La kushangaza si asiyekuwa Muislamu ameiona karatasi ya Qur'ani iko chini akaichukua akaiinua. La kushangaza ni wewe Muislamu uliiona karatasi ya Qur'ani iko chini na ukashindwa kuinua juu, ukashindwa kuishika. Qur'ani haifai kukaa chini. Na hapa ndugu zangu napenda tarabaisha kitu juu ya Qur'ani, hakuketi kitu, hata kalamu haikai. Juu ya Qur'ani hakuketi kitu, hata kalamu. Usiweke msahafu kisha nikachukua hii penseli nikaiweka juu ya msahafu, makosa. Juu ya Qur'ani hakukai kitu, Sheikh, kiwe ni kidogo kiwe ni kikubwa. Usichukue msahafu ukauweka, ukaichukua simu yako ukaiweka juu ya msahafu. La, vitu viko chini ya Qur'ani, Qur'ani iko juu. Sasa leo atakapotokea kwa Muislamu akakwambia mbona unachukua simu umeweka juu ya Qur'ani, ukimwona mtu anashangaa, ah, mashallah, hawa watu waheshimu Qur'ani. La, si wao waheshimu Qur'ani. Wewe kama Muislamu ilikuwaje ukakosa fahamu juu ya msahafu ukaweka kitu? Hii ndugu zangu ndio tofauti ambayo kwamba tuko nayo. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba Muislamu ashikamane nayo, kitu muhimu ni ahakikishe kwamba anayo nafasi kila siku yuisoma Al-Qur'anu Al-Karim. Lakini kuisoma Qur'ani usisome mpaka ikafikia ile kipimo cha al-hadhrama. Al-hadhrama yani wasoma ufika mahali kama wapuzuka, yani umechoka, umesoma mpaka umechoka, sasa washuka tu sawa mbio mbio, yani usifanye hivyo. Soma kwa kipimo cha nishati yako, na ukiona kuwa nishati yako imekoma, weka alama, wajua umekoma mahali fulani, funga msahafu, fanya mambo mengine. Nishati ikikurejelea, fungua msahafu, soma. Hivi ndivyo namna wanazuoni walivyotaka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyomo ndani ya Sunan ya Abi Daud na katika Sunan ya al-Imam Tirmidhi, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, Mtume asema la yafqahu man qaraa al-Qur'ana fi aqalla min thalathin. Wale wanazuoni wanaosema la, mtu asisome Qur'ani chini ya siku tatu, wametegemea hadithi hii. Wamesema Mtume asema anayeisoma Qur'ani akahitimisha chini ya siku tatu, Mtume asema haifahamu Qur'ani. Vipi? Kwa sababu mwenye kusoma Qur'ani yatakikana asome na kuzingatia. Ukifika katika aya ya moto ujilinde na moto, ukifika katika aya ya pepo uiombe pepo, ukifika aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataka ufanye mazingatio unyamaze ufanye mazingatio. Sasa katika hadithi Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, la yafqahu alqur'ana man la yafqahu man qaraa alqur'ana fi aqalla min thalathin, yule anayelazimisha kusoma Qur'ani kwa siku tatu amepata khitma moja, huyo haifahamu nini? Haifahamu alqur'anu alkarim.
Ni wakati gani ndugu zangu mzuri wa kuanza Qur'ani na ni wakati gani mzuri wa kuhitimisha Qur'ani? Insha Allah tuondokeni kuanzia leo, na tuna azma ya kila mmoja apate ikiwa ni khitma mbili ni tatu katika mwezi huu wa Ramadhani. Kisha baada ya Ramadhani tuendelee na kuisoma Qur'ani kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini swali ambalo kwamba ndugu zangu tutaka tujiulize, ni wakati gani mzuri wa kuanza na ni wakati gani mzuri wa kumaliza? Al-Imamu Nawawi asema ni khiari yako wewe mwenyewe, angalia ni wakati gani utaanza, ni wakati gani utamaliza. Lakini ikiwa wataka kuisoma Qur'ani kwa wiki, yani mimi nataka kwa wiki moja niwe nimemaliza, wanasema ni vizuri uchukue muongozo wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthman ibn Affan alikuwa akisoma Qur'ani kwa wiki, wakati mwingine alikuwa akianza usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa namaanisha Lailatul Jumua, Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa. Sayyidina Uthman ndio huanza Qur'ani akaihitimisha Lailatul Khamis, yani akaihitimisha Jumatano kuamkia Alhamisi. Kwa hivyo wanasema ikiwa lengo lako ni kuisoma Qur'ani uihitimishe kwa wiki, basi ni vizuri ufuate mwongozo wa Sayyidina Uthman, uianze Qur'ani Lailatul Jumua, usiku wa kuamkia Ijumaa, uhitimishe Qur'ani Lailatul Khamis, usiku wa kuamkia Alhamisi. Al-Imamu Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin mujalladi wa kwanza, wakati akizungumza masala ya kusoma Qur'ani asema hivi, ubora zaidi katika mambo ya kuanza na kumaliza, asema bora zaidi ni uihitimishe Qur'ani usiku, nyingine uihitimishe mchana. Yani safari hii nimeianza Qur'ani, nilipofika ile juzu ya mwisho namaliza, nihitimishe usiku. Kisha nikianza tena Qur'ani, nikifika wakati mwingine nahitimisha, mara ya pili nihitimishe mchana. Haya ni maneno ya al-Imam al-Ghazali katika Ihya'u Ulumi ad-Din. Katika maneno ya al-Imam al-Ghazali katika Ihya'u Ulumi ad-Din asema vile vile ni vizuri kwa mtu ambaye ataka kuhitimisha Qur'ani, ni uzuri ikiwa yuataka kuhitimisha mchana. Ikiwa mtu ataka kuhitimisha mchana, al-Imam al-Ghazali asema ni vizuri aihitimishe katika zile rakaa mbili za alfajiri. Katika rakaa mbili za alfajiri za swala, basi ni uzuri uihitimishe Qur'ani wakati wa alfajiri. Na ikiwa wataka na ni uzuri uihitimishe siku ya Jumatatu, yani Jumatatu wakati wa zile rakaa mbili za alfajiri. Na ikiwa wataka kuhitimisha usiku, Al-Imam al-Ghazali asema ni bora uihitimishe baina ya magharibi na ishai, lakini usiku wa Ijumaa. Kwa hikma gani ndugu zangu? Tutakuja kueleza hikma ya mtu kuhitimisha mwanzo wa usiku na mwisho wa usiku. Na ndio riwaya iliyopokewa na Ibn Abi Daud kumpokea Amr ibn Murra ambaye ni katika tabi'ina, asema salafuna salih kanu yuhibbuna an yukhtama alqur'anu min awwali al-layli au min awwali an-nahar. Wema waliopita wanapenda kama wahitimisha Qur'ani, ima uihitimishe mwanzo wa mchana ambao ni alfajiri, au uihitimishe mwanzo wa usiku ambao ni baina ya magharibi na isha. Faida yake, hikma yake, wanasema katika maneno ya ulama, wanasema man khatama alqur'ana ayata sa'atin kanat min an-nahari sallat alayhi almalaikatu hatta yumsiya, wa ayata sa'atin kanat min al-layli sallat alayhi almalaikatu hatta yusbiha. Wanasema mtu ambaye ataisoma Qur'ani ahitimishe mchana, ule wakati anaohitimisha malaika humtakia rehma mpaka jioni. Mathalan, Qur'ani umeihitimisha alfajiri kama tulivyosema, kabla ya swala alfajiri au hivi baada ya kuswali umehitimisha Qur'an, basi kuanzia hii sasa hivi saa 12 malaika hukutakia rehma mpaka saa 12 ya jioni.
Ukihitimisha saa 12 ya jioni au baada al-maghribi, malaika hukutakia rehma mpaka saa 12 ya asubuhi. Lakini ukihitimisha Qur'ani baada al-asri kwa mfano, alasiri mpaka magharibi ni muda wa masaa mawili, yani ile rehma ya malaika kukuombea utakuwa umepata kwa muda mfupi. Umehitimisha Qur'ani saa 9 usiku, saa 9 usiku mpaka alfajiri ni muda takriban masaa mawili. Ina maana ule muda wa malaika kukuombea rehma umepata muda mdogo. Na ndio salafu na salih wakapendekeza hitimisha Qur'ani mwanzo wa asubuhi ili upate muda mrefu wa kuombewa rehma. Hitimisha Qur'ani mwanzo wa usiku ili upate muda mrefu wa kurehemewa na malaika. Katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu asema, idha wafaqa khatmu alqur'ani awwal al-layli sallat alayhi almalaikatu hatta yusbiha wa in wafaqa khatmuhu akhir al-layli sallat alayhi almalaikatu hatta yumsiya. Haya tuliyozungumza, ikiafikiana kuhitimisha Qur'ani mwanzo wa mchana utaswaliwa na malaika mpaka jioni, na ikiafikiana kuhitimisha Qur'ani mwanzo wa usiku utaswaliwa na malaika mpaka kupambazuke asubuhi. Nataraji ndugu zangu tumuelewa wakati mzuri wa kuanza na wakati mzuri wa kumaliza. Masala mengine ambayo kwamba tutayazungumza ndugu zangu ni wakati gani mzuri kusoma Qur'an. Siku ina masaa 24. Siku nzima ina masaa 24. Kutofautiana wakati mwingine ikawa mchana ni mrefu kuliko usiku, na wakati mwingine usiku ukawa ni mrefu kuliko mchana. Hili ni jambo lilojulikana na Mwenyezi Mungu amelitaja kwenye Qur'ani, yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llail. Wakati mwingine sisi tu hapa Kenya, wakati mwingine mchana wetu huwa ni masaa 13, na wakati mwingine usiku wetu huwa ni masaa 13, na wakati mwingine huwa ni masaa 12. Yani yategemea na yale mambo ya kihesabu ya kijiografia namna yanavyokwenda. Bali ukiangalia na ukisikia utaona katika sehemu za nje kuna watu wengine mchana wao ni mfupi. Na ndio ukisoma katika vitabu vya mashekhe hasa wanazuoni wa kisasa wanaoulizwa maswali na kujibu, utaona pengine mtu auliza amwambia shekhe, huku kwetu mchana ni masaa 4. Huku kwetu mchana ni masaa 4. Je, saumu yetu itakuwa namna gani? Wengine auliza amwambia shekhe, huku kwetu mchana wetu sisi ni masaa 16, usiku wetu ni masaa kidogo, mchana ndio mrefu, saumu yetu itakuwa namna gani? Ni kwa sababu yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili, yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini masaa 24 aliyonayo mwanadamu ni wakati gani mzuri zaidi wa kuisoma Al-Qur'anu Al-Karim? Wakati mzuri zaidi wa kusoma Qur'ani ni ndani ya swala. Ndani ya swala, ikiwa waswali ndio wakati bora zaidi wa kuisoma Al-Qur'anu Al-Karim, kwa sababu umekusanya ibada ya swala na umeikusanya kuisoma Al-Qur'an. Na ndiyo maana ndugu zangu watukufu Waislamu, madhhabi tunayoyafuata ya al-Imamu Shafi'i, kurefusha kisimamo kwa kusoma Qur'ani ni bora zaidi kuliko kurefusha sijda kwa kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Na maanisha ikiwa waswali katika madhhabi yetu al-Imamu Shafi'i, baada ya kusoma suratul Fatiha, kama utaweza soma suratul A'raf yote, soma suratul Anbiya yote, soma suratul Shu'ara yote. Yani katika ukienda ukisujudu ile subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ukitaka kuifanya ndefu ifanye, ukitaka kuifanya fupi ifanye, lakini kisimamo chako kiwe ni kirefu. Ndio madhhabi yetu. Wanasema tatwilu alqiyam bilqira'ati afdalu min tatwili sujudi bitasbih. Kurefusha kisimamo ukawa wasoma Qur'ani ni bora kuliko kurefusha sijida ikawa leta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Pamoja na kwamba sijida ni kitu bora, Pamoja na kwamba sijida ni kudhihirisha ile khudhu'i yako kwa Mwenyezi Mungu, lakini wanasema kwenye Qur'ani iko aula zaidi. Na madhhabu mengine ya ulama wao wamekwenda kinyume. Madhhabu mengine wao wamesema tatwilu sujudi afdalu min tatwili alqiyam. Kwa hivyo mahali pa kwanza ambapo ni bora zaidi ndugu zangu kuisoma Qur'ani ni mtu aisome ndani ya swala. Je, nje ya swala? Ikiwa ni nje ya swala, wakati mzuri wa kusoma Qur'ani ni usiku. Nje ya swala, wakati mzuri isome Qur'ani usiku. Na katika huo usiku, wakati mzuri zaidi ni kuisoma nusu ya mwisho wa usiku. Yaani nitasema kuanzia saa 6 usiku kwenda mpaka kufikia alfajiri. Yaani kipindi hichi ndiyo bora zaidi uisome Al-Qur'anul Karim. Na miongoni mwa nyakati bora ambazo kwamba zimependekezwa mtu asome Qur'ani ni mabaina al-maghribi wal-isha. Kati ya magharibi na isha ni bora, na kama unayo nafasi, kama unao wakati, uwe ukisoma Al-Qur'anu Al-Karim. Ama mchana huu niliozungumza, nimezungumza usiku, nafasi yangu mimi ni mchana ala sabili mithali. Ikiwa ni mchana, wakati mzuri wa kusoma Qur'ani ni baada salati al-fajri. Hii ni kama kipindi hichi ndio mwanzo wa mchana huu. Baada salati al-fajri ni bora zaidi mtu asome Al-Qur'anu Al-Karim. Lakini ndugu zangu, si vibaya wala si makruhu kusoma Qur'ani saa yoyote unayotaka, si makruhu wala si vibaya. Ikiwa ndugu zangu mutakwenda musikie hadithi au musikie maneno ya wanazuoni kwamba wamesema kuisoma Qur'ani baada al-asri si vizuri, Al-Imam an-Nawawi asema hayo ni maneno ghairu maqbulin la asla lahu, ni maneno ambayo hayakubaliki, hayana asili. Nalitaja hili kwa sababu huenda mkafika mahali mkamsikia mtu yuwasema ya kwamba kusoma Qur'ani baada ya alasiri ni kama ni kuwafuata Mayahudi. La, Al-Imam an-Nawawi amekataa, asema hayo ni mambo au ni maneno hayana asili. Hakuna vibaya kuisoma Qur'ani saa yoyote, hata hiyo alasiri pia ukitaka isome Qur'ani, ingawaji bora zaidi ni hizi nyakati ambazo tumezitaja. Ama katika masiku, mimi nimetaja masaa, nimetaja usiku, nimetaja usiku wenyewe nusu ya mwisho, nimetaja baada al-maghrib wal baina al-maghrib wal ishai, nimetaja ikiwa ni mchana ni baada salati al-fajri. Ama katika siku, ikiwa mtu anataka kusoma Qur'ani katika siku, yani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, nichague siku gani ambayo ni nzuri zaidi? Sina uwezo mimi kusoma Qur'ani kila siku, lakini naweza siku moja moja nikasoma Qur'ani. Basi bora zaidi soma Qur'ani siku ya Ijumaa, Jumatatu, Alhamisi na siku ile ya Arafa, ile siku ambayo tunasimama Arafa. Wewe hakikisha umepata muda mwingi wa kusoma Qur'ani. Ikiwa huwezi kusoma Qur'ani wiki nzima, wewe lazima uchague siku maalum. Basi chagua siku hizi: Ijumaa soma, Jumatatu soma, Alhamisi soma. Na ikifika ile siku watu wamesimama Arafa, pia siku ile soma Qur'ani. Siwezi mimi kusoma Qur'ani hata katika wiki pia kuchagua siku maalumu siwezi, kulingana na shughuli zangu zilivyo. Lakini nataka katika baadhi ya masiku ya mwaka mzima niwe nikisoma Qur'ani. Basi kama wataka baadhi ya masiku maalumu ya kusoma Qur'ani, soma Qur'ani katika zile siku 10 za Dhulhijja. Zile siku 10 za Dhulhijja tuangoja kuswali Eid, mwezi ukiandama, zile siku 10 soma Qur'ani. Kisha soma Qur'ani katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fadhila zake huwa ni nyingi sana ikiwa wataka kusoma kwenye masiku maalumu ya mwaka mzima. Ama ikiwa wewe nafasi yako wataka usome Qur'ani kwa mwaka mwezi mmoja, yani lau wauliza ustadhi, katika miezi 12 ya mwaka ni mwezi gani mzuri zaidi wa kusoma Qur'ani, tutakwambia mwezi mzuri zaidi ni mwezi wa Ramadhani. Miezi mingine hata kama hukujishughulisha, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani hakikisha umepata muda na nafasi umeisoma Al-Qur'anu Al-Karim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nataraji mpaka hapa tumezungumza maneno ya kutosha kulingana na Al-Qur'anu Al-Karim, Lakini bado hatujayamaliza. Mwenyezi Mungu akituafikia, kesho tukikutana tena katika darasa hili tutakuwa tukizungumza adabu za kuihitimisha Qur'an. Ile siku ambayo waihitimisha Qur'ani, ile siku ambayo wasoma juzu ya mwisho, adabu zake ni ufanye kitu gani? Adabu zake wewe mwenyewe uwe katika hali gani? Dua ambazo kwamba ni vizuri uombe baada ya kuhitimisha Qur'an. Desturi ile siku ukihitimisha Qur'ani, ule wakati unaokoma kuhitimisha Qur'ani, muombe Mwenyezi Mungu chochote, Mwenyezi Mungu atakujibu insha Allah, kulingana na maneno ya ulama na maneno ya Mtume Muhammad. Je, wanazuoni wapendekeza wakati ule ni dua gani umuombe Mwenyezi Mungu? Wakati mwingine ndugu zangu, sisi ni binadamu, naweza nikajiwekea mimi kila siku saa 9 niamke nisome Qur'an, lakini ghafla kuna siku nikiamka ni adhana ya pili ya alfajiri, sikuipata nafasi ya kusoma Qur'an. Je, ikiwa siku imenipita sikusoma Qur'an, nilikuwa nashughulika na mambo mengine, je, ile hizbu yangu nitaifanya namna gani? Haya biidhnihi tabaraka wa taala, ndugu zangu, ndiyo tutakaokuja kuyabainisha kesho katika hili darasa letu, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba tulifanya wakati huu wa alfajiri. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wapenzi wa Qur'an. Tumuombeni Mwenyezi Mungu aijalie Qur'ani tushufaie siku ya Kiyama, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.